Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course umeweza kuibua, naweza nikasema vitu vingi sana ambavyo vimezidi kutrend katika mitandao ya kijamii, na hivi bwana vikihusu moja kati ya familia ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255, lakini pia na pale 257, kwa sababu of course hawa naweza nikawatem kama ni wazazi wenza, kwa sababu kipindi cha way back walipokuwa katika mahusiano ya kimapenzi waliweza kufanikiwa kuweza kupata watoto wawili ambao hawa si wengine bali ni Tiffah na Nillan, na mpaka hapo nadhani utakuwa umenipata ni watu wa aina gani ambao wanawazungumzia. Nikimzungumzia Diamond Platnumz ambaye ni moja kati ya maartist wakubwa sana kutokea hapa Afrika, ambao of course wamezidi kufanya vizuri sana na origin yake ikiwepo hapa 255, nikizungumzia Tanzania, ambako hapa amezidi kupeperusha bendera kwa kiasi kikubwa sana, na ukiangalia pia hata location yake sasa hivi haisomi kwamba yuko hapa 255, yupo kipande cha Amsterdam kule, kwa kuendelea kuhakikisha kwamba mziki wake anazidi ku elevate na idadi kubwa ya watu inazidi kuwafikia kwa kiasi kikubwa sana, kitu ambacho of course kinazidi kumsababishia pia anazidi kuokota maokoto mengi sana na kuwa ni moja kati ya maartist ambao wanazidi kufanya vizuri sana katika engo ya music. Lakini hapo hapo bwana anamzungumzia pia Zari the Boss Lady ambaye huyu ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz ambaye of course way back alifanikiwa kupata hao watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, na of course mtoto mmoja ambaye anaitwa Tiffah ndiye ambaye ameweza kuzua jambo kubwa sana ambalo hili limezidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana. Kumbuka kwamba ni moja kati ya mtoto ambaye amekuwa ni mboni, naweza nikasema, ya jicho la Diamond Platnumz, na idadi kubwa ya watu wamezidi kumwangalia huyu mtoto kutokana na vitu vyake vingi ambavyo amekuwa akivifanya katika social media platform zake, iwe ni Instagram, iwe ni Snapchat na sehemu zingine tofauti tofauti, ambako huku bwana amekuwa akifanya vitu vingi sana, akionekana kwamba ni moja kati ya watoto ambao wanapenda kuinteract na mitandao ya kijamii, japokuwa imekuwa ina advantage pia kwake kwa sababu anapata matangazo mbalimbali ya kuweza kubrand kutokana ni mtoto wa superstars wawili. Zari the Boss Lady ni superstar mkubwa sana South Africa, lakini pia naweza nikasema Africa kiujumla, lakini pia Diamond Platnumz ni superstar mkubwa sana right now, anazidi kwenda viral zaidi duniani, watu wengi wakiendelea kufuatilia kazi zake na kuendelea kumchukulia katika namna ambayo imekuwa ni ya uzito zaidi. So hata mtoto wake bwana anakuwa anapata attention hiyo ya kuendelea kufuatiliwa na idadi kubwa ya watu kwa kile chochote ambacho anakuwa anakifanya. So kuna hili ambalo limeweza kuibuka ambalo of course ndilo ambalo limeweza kuzua attention kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kujikuta kwamba limeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu kutokana na hichi kitu ambacho ameweza kukifanya huyu mtoto Tiffah, ambacho of course watu wengi bwana wamekuwa excited nacho na kuweza kuona kwamba huyu mtoto bwana kweli amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na akili za tofauti kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kuna picha ambazo ameweza kukutana nazo mtandaoni na hizi zikimuonesha baba yake ambaye huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course yupo katika hali fulani ambayo hata yeye mwenyewe hajaweza kumzoea, kitu ambacho of course kimeweza kumpa naweza nikasema attention kubwa kuweza kushtushwa, lakini pia kujikuta kwamba yupo kwenye huzuni nzito zaidi na kuweza kumtumia ujumbe baba yake mzazi kwa kuamini kwamba hili jambo limeweza kumfika na huenda pia ikawa ni changamoto kubwa sana. So anahitaji mtu ambaye anaweza kumfariji na vitu kama hizo. Nakumbuka kwamba right now anajiandaa kwa ajili ya show yake ambayo anaenda kuperform kipande cha Amsterdam. So ni wakati ambao inabidi awe makini sana, chochote ambacho anakuwa anakifanya kiwe katika straight up way, ili asiweze kupatwa na tatizo labda kuweza kuahirisha shows, lakini pia kuweza kufanya vitu kama hivyo ambavyo vinaweza vikaigharimu career yake, lakini pia na show yake ambayo imeweza kutumia muda mrefu kuweza kuandaliwa na kupromotiwa na idadi kubwa ya watu. So hii picha ambayo imeweza kuonekana hapo ndio ambayo imeweza kumliza sana mtoto Tiffah. Nakumbuka mtoto Tiffah bwana amekuwa akimkubali sana baba yake na akiappreciate uwepo wake kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tumekuwa tukiona support kubwa ambayo anaipata. Siku ya birthday yake zimepita siku kama 15 hivi, tuliona Diamond Platnumz ameweza kutoka kipande cha hapa 255 na kuweza kushuka kipande cha kwa Madiba kule au South Africa kwa surprise nzito zaidi ya kwenda kumsupport mtoto wake huyu Tiffah. Hiyo yote ni ule upendo ambao yuko nao kwa watoto wake. So hii inazidi kuonesha dhahiri shahiri kwamba anazidi ku appreciate sana kwa ukubwa na kupenda kile kitu ambacho wanakuwa wanafanya watoto wake kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii imekuwa kweli ni changamoto kubwa sana na inazidi pia kuendelea kufanya mambo yanakuwa hayakai sawa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu inazidi kumpa pressure kubwa, lakini pia Inazidi kumfanya pia kujikuta bwana yupo katika nyakati ambazo naweza nikasema ni ngumu sana upande wa Diamond Platnumz, kutokana na kwamba kila mmoja basi anakuwa anampa zile pole na vitu kama hivyo, lakini nje ya kupewa pole basi kidogo inakuwa inamkata vibe ile sometimes ya kuweza kuona kwamba huenda akashindwa kuweza kutoa ile grade performance ambayo imekuwa imezoeleka katika performance yake ya Amsterdam. So huyu mtoto Tiffah bwana amezidi kuonekana dhahiri shahiri bwana anaumizwa sana na namna ambavyo babake anapitia katika hali hii ngumu ambayo of course imekuwa ikionekana kama hapo kwenye hiyo picha kuweza kupatwa na vidonda kama hivyo na vitu kama hizo. So imezidi kumhuzunisha na kuweza kujikuta kwamba yupo busy kutaka kumwombea dua kwa mzee, kumwombea dua anaweza nikasema Diamond Platnumz, mradi tu aweze kugangamala kiafya ili aweze kufanya kazi yake katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi na kuendelea kuwaburudisha watu, na mwisho wa siku pia aokote maokoto ambayo yanakuwa ni mengi sana, ambayo of course 100% yatakuja kusaidia familia yake kwa ukubwa sana, na kujikuta pia vitu vyake vinakuwa vinakaa katika namna ambayo inakuwa ni bora muda wote. So hii bwana imekuwa ni moja kati ya habari ambayo naweza kusema imeenda viral kwa kiasi kikubwa sana kuanzia pale South Africa, lakini pia Tanzania, lakini pia mpaka kumfikia Diamond Platnumz kipande cha Amsterdam, kwa sababu idadi kubwa ya watu imekuwa ikijiandaa kutaka kusubiri performance ambayo ataweza kuitoa pale Amsterdam. So watu wengi wamekuwa wakisubiria hivyo. Kumbuka kuna haters na wale watu ambao wanakubali kitu ambacho anakifanya. So hata haters wanapenda kuweza kuona issue kama hizi ikimtokea Diamond Platnumz ili ashindwe kuweza kudeliver kile kitu ambacho alitaka kukitoa, na mwisho siku apate kitu ambacho cha kuongelea katika show kwamba labda show haikuweza kujaza, show ilikuwa mbaya kwa sababu labda hakutoa ile grade ambayo ilikuwa inatakiwa kutokana na alikuwa anaumwa na vitu kama hivyo. Lakini all in all tunazidi kuona kwamba bado yuko vizuri na anazidi kuendelea kufanya promotion ya show, akimaanisha kwamba bado anahitaji kuweza kufanya kitu ambacho ni cha kitofauti sana katika show yake Amsterdam. Na kama tunavyojua kwamba huyu ni stage killer na ni mtu ambaye of course akikaa kwenye stage basi huwa anatoa mziki ambao ni grade A kwa kiasi kikubwa sana, na watu pia huwa na vibe kwa kiasi kikubwa sana kutokana na burudani ambayo Diamond Platnumz anakuwa anaifanya. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe kwa YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.